Ni saa 12, saa 1 kasoro dakika 1 hivi, leo ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022, na muda huu niukaribishe kwenye kipindi cha neno la Mungu maalum ambao kitaanza leo, toba na urejesho kwa kanisa la Bwana na mataifa yote. Ujumbe wa leo ni Bwana unatoka kwa mchungaji Victor Msele. Victor Msele ambaye anapatikana madhabahu ya kimataifa ya toba na urejesho Sinai Pentecoste, Usagala, maeneo ya Mizani pale mjini, na namba zake za simu ndio hizo hapa, baadaye nitakutajia. Kwa hiyo niukaribishe kwa mikono yangu yote miwili. Kwa majina yangu naitwa Denisi Tibesigwa, na bila kupoteza muda nimkaribishe mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina za uzima.
Nzuri, namshukuru Mungu.
Karibu.
Asante, Mungu ni mwema. Barikiwe sana mtangazaji.
Amen.
Nashukuru kuwepo katika Studio Living Water hapa Mwanza jijini siku ya leo. Lakini kabla sijaendelea, nitapenda kumkaribisha mke wangu mpendwa awasalimu hapa, kisha nitaendelea na ujumbe wa Bwana kama Bwana alivyoniagiza katika jina la Yesu. Amen. Karibu.
Ndugu wasikilizaji, na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa jina naitwa Neema Masija, mtumishi wa Mungu Victor, mjumbe wa Bwana ni mume wangu.
Amen.
Napenda kukaribisha kusikiliza kipindi hiki ambacho kwa leo Mungu amekusudia tupate kusikia ujumbe. Karibu sana, ni vyema utege sikio lako na Roho Mtakatifu akupe neema ya kusikia haya. Barikiwe, karibuni sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe, wasikilizaji. Napenda kuanza kwa kuomba kabla ya kusema lile ambalo Bwana amekusudia niseme wakati kama huu. Na kama ulivyosikia ni mjumbe wa Bwana Victor Msele Akidiva kutoka madhabahu ya kimataifa ya Toba na Urejesho, Usagara Mizani, Sinai Pentekoste. Nakushukuru msikilizaji kwa sababu ya kuwa makini kuweza kusikiliza kipindi kwa wakati kama huu. Na kabla ya kuendelea nitamuomba Mungu katika jina la Yesu. Bwana Yesu, wewe ni mfalme. Wewe ni Mungu mwenye enzi, Mungu mtakatifu wa Israeli. Asante kwa wema wako, asante kwa uaminifu wako wa milele. Asante kwa namna ambavyo umekuwa Mungu mwema kwetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na nimefika mahali hapa mfalme kwa ajili ya mapenzi yako, kutafasiri yaliyo makusudi na mapenzi yako wakati kama huu na majira kama haya. Nakubariki kwa sababu wewe ni mwaminifu, Mungu wa milele, Mungu mtakatifu wa Israeli. Nakwenda kusema na watu wako kama vile ulivyopenda wakati kama huu mfalme, chini ya jua kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya uaminifu wako wa milele na nguvu zako na mamlaka yako na uweza na udhihirisho wako. Ninaomba kila jambo nitakalolisema kutokana na neno lako takatifu, ninaomba waguse watu wako na kufanya mapenzi yako katika maisha yao. Nakubariki na kutukuza. Roho Mtakatifu, uwe shahidi wa pekee na kila jambo ambalo nitalisema juu ya kanisa lako na watu wako na taifa lako, hata kuweza kurejesha wengi katika njia zako kwa mapenzi na utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu unastahili. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ninaomba na hata kushukuru. Amen.
Amen.
Mpendwa msikilizaji, ningependa uelewe kwamba Mungu wa mbinguni au Mungu mtakatifu wa Israel ameniamsha mapema na kunituma kunena na kanisa lake analolipenda na pia mataifa yote wanaposikiliza sauti hii. Ninaposema hivyo uelewe kwamba kuna miungu mingi na kuna roho nyingi ambazo zinatenda kazi katika nyakati za mwisho, nazo hunena pia. Lakini nimesema kwa hali ya haki kwamba Mungu wa mbinguni, Mungu mtakatifu wa Israeli ameniamsha mapema na kunituma kunena na kanisa lake analolipenda na mataifa yote. Na wakati Mungu amesema nami na kunituma na kuniamsha mapema, amenituma ili nisimame katika mlango wa kanisa lake. Ninaposema kusimama katika mlango wa kanisa lake, basi waelewa kwamba ni sauti ya mtu aliyaye nyikani ikisema, tubuni, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito, maana Bwana yu karibu. Na amenituma kusimama katika lango la kanisa lake. Wajua kwamba kanisa la Bwana ni moja. Haleluya! Kanisa la Bwana ni moja, kwa maana halisi mwili wa Kristo. Hajanituma kwa sababu ya madhehebu, bali amenituma niseme na kanisa lake, nyumba ya Daudi, ili nipaze sauti kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti na kutafasiri nia, maksudi, mapenzi yake katika majira haya ya nyakati za mwisho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana msikilizaji. Nimesema kwamba amenituma na ninasimama katika mlango wa kanisa lake niweze kupaza sauti katika ile nyumba ya Daudi, nyumba kuu ya Mungu wa mbingu na nchi, ili niweze kupaza sauti kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti, ili kutafasiri maksudi, mapenzi yake katika majira haya ya nyakati za mwisho. Naamini kwamba hakuna mtu ambaye hafahamu wala hajui kwamba tunaishi nyakati za mwisho. Hata kama ungetoka usingizini leo wakakuuliza huu ni wakati gani, ungeanza kusema hizi nyakati za mwisho, kwa sababu matukio yanaeleza dalili zote ambazo Bwana Yesu alizungumza kwa habari ya utimilifu wa nyakati za mwisho zimeshatimia. Na ujumbe huu ambao Bwana amenipa kwa ajili ya kanisa lake na mataifa ya ulimwengu utatoka kitabu cha Amosi sura ya 9 mstari ule wa 11 hadi mstari wa 12. Lakini leo nitapenda nisome Matendo ya Mitume ambayo pia inaoana au inalingana na yale maandiko ambayo ni ya Amosi 9:11 hadi 12. Nitasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 hadi 18. Biblia inasema kwamba kuanzia mstari wa 17, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri. Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Haleluya. Napenda kueleza kwamba Mungu wa Israel, Mungu wa mbingu na nchi, ni Mungu wa ajabu sana, na yuko juu ya fahamu za wanadamu wote, ni juu ya miungu yote, ni Mungu asiyechunguzika. Ameandika tafasiri ya nyakati kabla ya wakati wake na ndani ya wakati wake na hata baada ya wakati na misho ya dunia. Na hivyo ametoa maelekezo ya kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 2 mstari wa 17 kuhusu nyakati hizi za mwisho, na ametoa tangazo. Yangu Biblia inasema, Amplified Bible, God declares, hallelujah, that I will pour out my spirit, nami nitamwaga roho yangu, sio kumimina. Nafikiri unajua tofauti ya kumimina na kumwaga. Haleluya. Anaposema kumwaga ni zaidi ya kumimina. Anasema atamwaga roho wake juu ya wote wenye mwili, mankind. Hajasema ng'ombe wala mbuzi, amesema mankind, watu ambao waliumbwa kwa mfumo wake na kwa ile hali yake mwenyewe, waliumbwa kwa mfano wake mwenyewe. Anasema and your sons, wana wenu wa kiume, and your daughters, wana wenu wa jinsia ya kike, shall prophesy, watatoa unabii. Haleluya. Na anaposema katika swala la unabii, ukizungumza Biblia yangu hii ya Amplified nasema telling forth the divine counsels, maanake wana wenu wa kiume na wa kike wataweza kunena mashauri ya kimungu, divine, mashauri ya kimungu, And your young men shall see visions, wana wenu wa kiume wataona maono. Katika lugha ya tafasiri inasema divinely granted appearances, maanake ni mionekano ya kiungu inayokabidhiwa kwa watu waliojaa Roho wa Mungu. Anasema and your old men shall dream dreams, shall dream dreams. Inasema divinely suggested, maanake wataota lakini ni ndoto za kimungu. Haleluya. Alafu anasema yes, and on my men servants also and on my maid servants in those days, katika watumishi wenu wa kiume na wale wa kike, hata wajakazi. Anasema I'll pour out my spirit, nitamwaga roho wangu juu yao, and they shall prophesy, watatoa unabii, telling forth the divine counsels, wakinena yale mashauri ya kimungu, maanake kutoka kwa Mungu moja kwa moja, anenavyo asemavyo. Haleluya. And predicting future events, wakisema mambo yajayo, pertaining especially to God's kingdom, wakisema mambo yajayo lakini yanayofungamana na kule ule ufalme wa Mungu mwenyewe. Haleluya. Ina maana katika nyakati hizi amenituma kutoa maelekezo haya. Ni wakati ambapo Mungu anaweka wazi wazi kwamba kuna wakati ambapo tumeishi kwa kusikia yaliyosemwa miaka mingi, lakini anasema mambo ambayo anayatenda sasa katika nyakati za mwisho sasa. Haleluya. Mambo ambayo anayazungumza anayaweka wazi wazi kwa mataifa katika nyakati hizi za mwisho. Jambo lingine katika maelezo ya siku ya leo, Bwana amenipa kutoa tangazo la kiroho. Haleluya. Yapo matangazo mengi, lakini leo natoa tangazo la kiroho jinsi Bwana anavyoiondoa ibada ya sanamu katika kanisa lake na mataifa, sawa na kitabu cha Danieli. Danieli sura ya 2 mstari wa 43 hadi 45. Bwana amenipa tangazo la kiroho jinsi anavyoiondoa ibada ya sanamu katika kanisa lake na mataifa ya ulimwengu. Sasa sawa na kitabu cha Danieli, ile sura ni ya 2 mstari wa 43 hadi ule mstari wa 45. Anasema hivi: and as you saw the iron mixed with miry and earthen clay, kama ulivyoona ile sanamu ilikuwa imechanganywa nusu dongo nusu chuma. Anasema so they shall mingle, ile mbegu ya uasi itajichanganya. Anasema in the seed of men, katika mbegu ya wanadamu. Anasema in marriage bonds, kupitia, anasema kupitia vifungo vya ndoa ambavyo si sahihi. Sikiliza vizuri, anasema but they will not hold together, havitafungamana. For two such elements, kwa sababu vitu vya aina hii viwili, or ideologies, au ni mawazo mawili, can never harmonize, hayawezi kuungamana. Na unakumbuka wakati huu Danieli anazungumzia ile sanamu ya Nebukadreza, ile sanamu aliyoiona ilikuwa imetengenezwa na kuchanganywa kwa vitu vingi, vyuma, nusu dongo, nusu chuma. Alikuwa anazungumza vitu hivyo namna ambavyo aliviona, na hivyo Mungu anampa tafasiri ya nyakati hizi za mwisho. Anasema and in the last days of this final 10, na katika siku za mwisho za hawa wafalme 10. Inashangaza sana. Anasema shall the God of heaven, Mungu wa mbinguni, anasema shall set up a kingdom which shall never be destroyed, ataujenga ufalme na kuthibitisha ambao hautaharibiwa. Haleluya! Ni taarifa za nyakati tulizo nazo kwamba Mungu anatoa taarifa, anauthibitisha ufalme wake katika wakati wa utawala wa wale wafalme 10, na anasema ufalme huu ambao unaujenga Hautaweza kuharibiwa. Nor shall its sovereignty be left to another people, na kwamba hata ule utawala wake hautaweza kuachiwa watu wengine. Anasema but it shall break and crush, huo ufalme utavunja na kuharibu, and consume all these kingdoms, na kuangamiza falme nyingine zote, and it shall stand forever, na ufalme huu wa Mungu utasimama milele. Anasema mstari wa 45, just as you saw that stone was cut out of the mountain, kama ulivyoona kwamba lile jiwe lilitolewa kutoka kwenye mlima, without hands, bila kutumia mikono ya binadamu. Anasema and that it broke in pieces the iron, ikavunja ile chuma, and bronze, na shaba na ule udongo na pia ile shaba. Anasema and the gold, hata ile dhahabu. Anasema the great God has made known to the king what shall come to pass. Mfalme huyu Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu amemjulisha mfalme kila ambacho kitatokea katika nyakati za mwisho. Anasema the dream is certain and the interpretation of it is sure. Nashukuru Mungu kwa sababu nyakati za Daniel yeye alisema maono. Haleluya! Lakini mimi nimetoa tangazo kwa neno lake, kwa namna ambavyo Bwana amenipa maelekezo kuhusu nyakati ambazo tunaishi. Anasema anakwenda kuthibitisha, haleluya, anakwenda kulithibitisha kanisa lake. Haujanielewa vizuri. Anakwenda kuwathibitisha watakatifu, anakwenda kuthibitisha chombo chake ambalo ni kanisa aliloliwekeza hazina zote za ufalme katika ulimwengu ulioharibika, ili kwamba ibada zote za sanamu ziondolewe ndani ya mataifa, na kwamba mataifa yamjue Mungu aliye hai. Wakati wa Daniel, Daniel alizungumza kama maono na ndoto, lakini leo sizungumzi kama maono wala ndoto, anazungumza kila ambacho Roho anena na kanisa la Bwana. Haleluya! Anasema namna ambavyo anaiondoa ibada ya sanamu na kuthibitisha ufalme wake ambao hautaharibiwa, upo hapa duniani na ni wa milele. Hakuna jambo litauharibu, hakuna ngome itaharibu kanisa lake, ikiwa tu kanisa litaishi sawa na utakatifu wa Mungu, sawa na zile njia za Mungu. Naye amesema anaenda kuondoa ibada ya sanamu na ule mchanganyo uliokwisha ingia ndani ya nyumba yake. Anasema katika wakati huu Bwana Yesu Kristo Mnazareti amenipa maelekezo ya toba na urejesho kwa kanisa lake na mataifa, sawa na ule Ufunuo wa sura ya pili na ya tatu. Sitaweza kusoma maandiko hayo maana ni mengi. Nawe waelewa kwamba Mungu anaposema katika sura ya pili na ya tatu kitabu cha Ufunuo, ananena kuhusu yale makanisa saba. Kila kanisa lilielezwa namna lilivyokuwa sawa na Mungu, lakini ni wapi pia lilikosea mbele za Mungu. Haleluya! Lilielezwa namna lilivyokuwa bora katika mazingira fulani, lakini likaelezwa lilivyokosea. Ukisoma hizo sura zote ya pili na ya tatu ya kitabu cha Ufunuo, haleluya, Mungu wa Israeli anaonyesha anavyolikamilisha kanisa lake, anavyokamilisha mwili wa Kristo. Haleluya! Kanisa ambalo yeye analipenda, kanisa ambalo amenunua kwa damu ya thamani, analitengenezea ukamilisho wa nyakati za mwisho, analivalisha mavazi yale ya utukufu, analiweka sawa kwa sababu ya maandalizi ya wakati wa mwisho, analiweka sawa kulivisha mavazi ya kwenda harusini. Na hivyo anazungumzia namna ya ubora wa kanisa, lakini pia analirekebisha katika maeneo ambayo lilionekana kuwa dhaifu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Naamini kwamba unanielewa nazungumza nini, kwamba nimekuja kutoa maelekezo aliyonipa Bwana kwa sababu ya kanisa lake na watu wake. Amesema katika maandiko hayo ukiyosoma, anaeleza kanisa namna lilivyokuwa imara katika mazingira mengine, lakini kuna wakati halikwenda sawa na Mungu wa Israeli. Bwana Yesu amenituma mapema kuyaeleza makusudi yake ya toba na urejesho kwa biharusi wake anayemwandaa kwa ajili ya unyakuo. Haleluya! Najua kwamba waelewa, hapa sio kwetu. Kanisa lisikilize. Kanisa lazima lijue kwamba liko safarini, linaishi kama mgeni, anasafiri, anaenda nchi ya ahadi. Ikumbuke safari ya wana wa Israeli wakielekea Kanani. Lakini leo sizungumzii Kanani, nazungumzia Yerusalemu mpya ambayo baada ya maisha haya tutaenda watakatifu, kanisa ambalo lilivaa vazi la kitani nyeupe ing'arayo, kitani nyeupe ing'arayo, mavazi ya watakatifu. Wakati huu Mungu analiandaa kanisa. Waweza kujiuliza, mbona dunia imekaa katika mfumo ambao tangu tulipoishi na tulipozaliwa na kuishi haikuwa hivyo? Kuna jambo la sirini linaendelea. Mwenye masikio na asikie haya ambayo Roho anena na kanisa. Ni kwa sababu lipo jambo la sirini la rohoni kuhusu maandalizi ya kanisa, watumishi wake, kundi la Bwana, namna ya kuikabili siku ya unyakuo, ukamilifu na utakaso wa nyakati za mwisho. Na kisa kanisa liandaliwe kwa ajili ya harusi ya mwanakondoo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 19 mstari wa 9. Kitabu cha Ufunuo sura ya 19 mstari wa 9. Naomba nisome na kutafasiri kutoka kwenye Amplified Bible. Ufunuo 19 mstari wa 9 inasema hivi: Then the angel said to me, na malaika akaniambia, write this down, andika maneno haya chini. Oh my God. Kumbuka nyakati za manabii watakatifu na mitume watakatifu walipokea ujumbe kutoka kwa Mungu na kuandika lile alilosema Bwana, sio ambalo limetungwa, alilosema mwenyewe. Anasema blessed, wamebarikiwa, happy, ni wa kufurahiwa. Haleluya. Anasema to be envied, ni wa kutamaniwa. Are those who are summoned, ni wale walioalikwa. Haleluya. Invited, wamealikwa. Called, wameitwa. To the marriage supper of the Lamb. Haleluya. Wamealikwa kwenye harusi ya mwanakondoo wa Mungu. Nataka nikuambie jambo la ajabu. Kuingia Yerusalemu mpya sio nyepesi kama tulivyodhania na kuweka tu kawaida, kwamba nilipomkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu niliingia jumla. Niseme wazi kwamba kama hautatunza vazi la harusi, mwaliko utafutwa tu, kwa sababu sio lazima kwamba kama uliitwa unaingia. Haleluya! Lakini hapa amesema wanaoingia kwenye harusi ya mwanakondoo wameitwa, wameitwa, alafu wamealikwa. Na wajua taratibu za mwaliko. Haleluya! Taratibu za mwaliko si kawaida, zina mambo yake.
Na Mungu amesema wazi kwamba heri wao walioalikwa. Maanake si wote wamefika katika ufalme, watafika katika ufalme hata kama waliujua, bali wanaitwa, wanaalikwa. Na zipo kanuni za mwaliko wa harusi ya mwanakondoo. Anasema these are the true words, haya ni maneno ya kweli, genuine, halisi, maneno ya hakika, genuine, hayana uongo ndani yake, exact, yale yaliyo kamili, declarations, matangazo ya Mungu mwenyewe. Kwa maana halisi, habari ya harusi ya mwanakondoo wa Mungu lazima liwe ni tangazo la Mungu wa mbingu na nchi. Haleluya! Habari za unyakuo ni lazima ziwe ni tangazo kamili la Mungu mwenyewe, kwa sababu harusi ya mwanakondoo ni maneno yaliyotangazwa kamili na Bwana mwenyewe. Haleluya! Napoelekea mwisho, naeleza jambo la mwisho ambalo nalitolea taarifa, na katika vipindi vijavyo siku ya Jumamosi tutakuwa tunaendelea kueleza maksudi haya ambayo Mungu amenipa kwa ajili ya kanisa lake ambalo amelipenda hata mianzo ya dunia. Amenipa neno lake na ufunuo wa tafasiri yake. Kumbuka, neno lake na ufunuo wa tafasiri yake kuhusu uvivio na uamsho wa nyakati za mwisho katika kanisa lake na mataifa yote katika saa kama hii ya toba na urejesho katika nyakati za mwisho. Uelewe kwamba Mungu wa Israeli ametoa tafasiri ya neno lake na amenipa ufunuo wa neno hili kuhusu urejesho wa kanisa katika nyakati za mwisho, uamsho wa kanisa katika nyakati hizi za mwisho na mataifa ya ulimwengu, kwa sababu hii ni saa ya urejesho katika mataifa yote ya dunia, na ni wakati ambapo Mungu analiandaa kanisa chini ya jua, kila taifa, hata waliokuwa wanapinga kwamba Yesu si Mungu, kila mahali, kila mahali wanaanza kusema hakika ndiye, haleluya, na ndiye mfalme. Na kwa sababu hiyo anayatengeneza mataifa yote na kanisa lake pia analiandaa, analitengeneza kwa sababu ya wakati ulio mbele. Uamsho lazima ufanyike kwa nguvu sana muda huu tunaoishi, nyakati hizi, kwa nguvu sana kunahitajika uamsho, uvivio wa nyakati za mwisho, na Mungu amerejesha kanisa katika nyakati za mwisho na mataifa. Kitabu cha Ufunuo sura ya 22. Napomaliza, kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa 13 hadi 14, nisome kwa haraka. Anasema, I am the Alpha and the Omega, mimi ni mwanzo tena mwisho, the first and the last. Hallelujah, Alpha na Omega, the first and the last, mwanzo na mwisho, the before all, yani kabla ya vitu vyote. Naipenda hiyo. And the end of all, na mwisho wa vitu vyote, maana yake yeye ndio kila kitu. Hallelujah. Blessed, happy and to be envied, wamebarikiwa, wametamaniwa na wakufurahiwa hawa. Are those who cleanse their garments, wao ambao wanasafisha mavazi yao. Hallelujah. That they may have the authority, ili wawe na mamlaka, and right to approach, ili wawe na haki ya kukaribia ule mti wa uzima, the tree of life, and to enter through the gates into the city, ili wapate kuingia katika mji kupitia lango lake. Haleluya. Anasema wazi, narudia andiko linapomaliza. Blessed, happy, wamebarikiwa, na kufurahiwa na kutamaniwa. Are those who cleanse their garments, wale wanaosafisha mavazi yao ya rohoni, mioyo yao, that they may have the authority, wawe na mamlaka, and right, na wawe na haki ya kuukaribia, approach, kuukaribia ule mti wa uzima, and enter through the gates into the city, na kuingia kupitia malango katika ule mji. Haleluya. Namaliza kusema kwamba Mungu analipenda kanisa lake na Mungu analipenda taifa lake na watu wake wote.
Anasema watu watubu na kurejea na kugeukia njia ya Bwana, kwa sababu wakati u karibu sana. Bwana yu karibu kulichukua kanisa lake. Na yeye nakuomba na watu ambao wanataka kuokoka, mpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kisha tutaweza kutajia namba ukaribie katika ibada, lakini pia unaweza kuuliza maswali ya kiroho, kutaka kuuliza kuhusu ujumbe huu. Yapo mambo mengi tutajadili siku ya Jumamosi, kila Jumamosi mahali hapa, kwa utukufu wa jina la Bwana wa majeshi. Rudia maombi haya nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, nimesikia neno lako la uzima, nimeamini kwamba wewe ni Bwana. Nashukuru kwa sababu ya mafundisho ya milele. Nimeamini na kupokea ewe Bwana, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. E Yesu, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele, na tangu sasa ondoa laana na dhambi katika maisha yangu. Bwana Yesu, nikumbuke utakapokuja kulichukua kanisa lako. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya wokovu. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ninaokoka na kuamini. Amen. Niombe pamoja na wewe kwa muda mfupi. Bwana Yesu, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu ambaye umemfanya mtu huyu kusikia neno lako na kuliamini, na kwamba tunaishi nyakati za mwisho, naye ameelewa kwamba anahitaji kukupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, si kwa sababu ya nyakati, bali kwa furaha na amani, ili apate kuurithi uzima wa milele. Mbariki na kumtunza na kumpa neema katika nyakati hizi za mwisho. Msaidie na umpe neema Bwana kwa utukufu wa jina lako, hata ujapo kulichukua kanisa katika unyakuo, apate kuingia katika ule uzima wa milele. Asante kwa sababu unastahili. Pokea sifa, maana wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ninaomba na hata kushukuru. Amen.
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 Namba ya simu.
Naomba nikutajie namba ya simu, unaweza kuuliza swali au maombi au kuja kanisani. 0762 146 410, 0762 146 410. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom. Amen.
Amen. Huyo alikuwa ni mtumishi wa Mungu Victor Masere kutoka huduma ya toba na urejesho wa kanisa la Bwana na mataifa yote.